Hii sukari tunayogawa ni sukari ambayo ilikuwa ya watu fulani, si ndio? Ama wafanya biashara au ya mtu yoyote ambaye alikuwa amejiajiri kufanya biashara zake, ameenda kununua kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo maana yake uchumi wa mtu hapo na kipato cha mtu kimerudi nyuma, lakini kimerudi nyuma kwa haki, kwa sababu tunasisitiza watu wafanye biashara kwa kutumia sheria, taratibu na miongozo mbalimbali. Sasa hawa wamefanya biashara bila kufuata sheria au kanuni au taratibu ambayo tuliojiwekea. Kwa hiyo si vizuri kusema kuzitaifisha, lakini tunalazimika kwa sababu kwa mujibu wa sheria lazima tufanye hivyo. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kikosi kazi kilichofanya kazi hii kiongozwa na TRA na kamati nzima ya ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa kwa ajili ya kuzuia haya magendo ambayo kiuhalisia inatuathiri uchumi wetu katika taifa letu, kwa sababu mtu ambaye au taasisi iliyoruhusiwa kutoa kibali cha kuingiza sukari hapa nchini ni bodi yetu ya sukari, na kwa taarifa ambazo ninazo, watu pekee walioruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini ni wenye viwanda vya sukari vikubwa waliowekeza hapa nchini. Na serikali tumefanya hivyo kwa maana kubwa mbili. Moja, kulinda viwanda vyetu vya ndani. Kwa hiyo tukilinda viwanda vyetu tunalinda uchumi wetu, tunalinda ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo sukari hizi zikiingia kwa njia hizi na tukienda kwamba kuziendelea, kwa maana nyingine kwamba tunaharibu uchumi wetu, tunaharibu ajira za wananchi wetu, kwa sababu hizi zinaingia hazilipi kodi na bei yake itakuwa ni ndogo, kwa sababu sio unafuu wa gharama za uzalishaji, bali ni unafuu kwa sababu wamekwepa kulipa kodi. Kwa hiyo ndio maana nimewapongeza, mnafanya kazi nzuri sana, na niendelee kuwapongeza sana TRA, sio kwa hili tu, kwa kazi nzuri mnayoifanya hapa katika mpaka wetu wa Tunduma. Taarifa ambazo ninazo mpaka jana, makusanyo hapa mmefikia zaidi ya 106%. Hongereni sana, ambao jambo hili lina afya njema, lina mtizamo chanya na linatusaidia sana kama serikali kwenye huu upande wa ukusanyaji wenu wa mapato. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, ambayo ni mkuu wetu wa wilaya Bwana Juma Irando, kwa kuongoza timu yake katika kuzuia haya magendo na mizigo yote inayopita kinyume cha utaratibu. Lakini nampongeza pia, Tunduma imetulia, si ndio jamani? Tunduma imetulia. Imetulia kwa sababu ina kiongozi ambaye anawaongoza vyema wenzake. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuendeleza tu yale, kuungana nanyi kuiendeleza Tunduma yetu iwe nzuri zaidi. Lakini pamoja na hii, nichukue nafasi hii kuwataka wafanyabiashara wote, ni vizuri kwamba wafanye kazi kwa kufuata sheria, utaratibu. Tupo hapa sisi kutengeneza mazingira mazuri ya biashara, na tumekuja Tunduma kuungana nanyi, yani kutengeneza matajiri wengi zaidi, lakini matajiri wataopata kipato chao kwa njia halali, matajiri ambao wako tayari kushirikiana na serikali yao kujenga uchumi wa taifa lao. Nafahamu kuna changamoto kadhaa ndogo ndogo zipo, na moja nimeambiwa kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wamehamia nchi jirani, lakini kwetu hilo tunaliona ni ndogo. Nategemea kesho tutakutana na wafanyabiashara wote wa mkoa wa Songwe, lakini hususan wa Tunduma, ili kuwasikiliza yani changamoto zote, matatizo yote waliokuwa nayo, ili kwa pamoja tuyatafutie majawabu. Lengo letu kwamba tunataka kwamba wafanye biashara katika ardhi yao, wafanye biashara katika miji yao, wafanye biashara kwenye Tunduma yao, ili kwamba wachangie katika mchango wa kukuza pato la taifa lao, kwa sababu bila wao hakuna Tanzania. Tanzania itajengwa na Watanzania, na Tanzania yenyewe ndio wao. Tunawathamini sana kwa sababu ya mchango Wao ambao wanatuchangia kupitia pato letu la taifa. Baada ya kusema hayo, kwa sababu hii sukari leo kama tunalazimika kwamba tutaigawa kwa taasisi hitaji ambao waliomba, lakini nyingi zinakwenda kwenye shule zetu za sekondari, shule zetu za taasisi za umma, ambao shule za sekondari na shule za msingi hususan za bweni, ambao tutawagawia hawa kutoka wilaya mbalimbali. Ziko shule kutoka wilaya ya Ileje, ziko shule kutoka wilaya ya Momba, ziko shule kutoka wilaya ya Mbozi na ziko shule kutoka wilaya ya Songwe. Zote zitapata sukari hii ili zikasaidie vijana wetu huko wanakokaa katika mabweni yao. Lakini nirudie tena kwa wafanyabiashara, ni imani yangu kuja kugawa sukari ya watu, yani wanafanya biashara leo inawezekana ikawa mara ya mwisho. Haina maana kwamba sisi tutaacha zoezi la nina maana kwamba wafanyabiashara wataacha kupitia yani njia za panya kuingiza bidhaa zao hapa. Wakiendelea, tutaendelea na sisi kukaza uzi zaidi, kuendelea kwa kweli, kuendelea kukamata, kuendelea kutaifisha kwa bidhaa zote, sio sukari tu, iwe vipodozi, yoyote ile inayoingia kinyume cha utaratibu, tutaikamata na tutaigawa kwa taasisi hitaji za umma ambao kwa mujibu wa utaratibu ambao tuliojiwekea. Lakini nichukue nafasi hii pia kuambia Watanzania wenzangu na Wanatunduma, unaponunua bidhaa yoyote dai risiti na anayeuza atoe risiti, ili kwamba tuongeze yani mapato yetu, tuchangie mapato katika uchumi wa taifa letu na tuongeze makusanyo yetu ya kodi, lakini hasa kupata uhalali wa hizo bidhaa sehemu zilizotoka.
Sisi tuna operation kila siku na sukari hizi zimekamatwa kwa muda tofauti tofauti, lakini kiasi hiki ndicho tulimwombea kamishna forodha aweze tuweze kugawanya kwa watu. Akaturuhusu tukagawanya, tukawasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa ikatupa orodha ya taasisi ambazo ingependa zigawiwe hii sukari, na ndio tumegawia leo kilo 2228 sana tani 2.2. Tumekamata sukari nyingi tu tunayo, na ikifikia wakati wa kugawa tutagawia taasisi nyingine kama ikiwezekana. Kila bidhaa inayoingia nchini lazima ingie kwa kupitia mpakani, sehemu ambayo imekuwa approved kama hapa Tunduma mpakani. Ikiingilia pembeni ya mpaka basi inakuwa ni magendo, na kwa maana hiyo tunaikamata. Kama inaruhusiwa kuingia bila vibali, bila kitu chochote, tunailipisha kodi pamoja na faini. Kama inahitaji vibali basi inakaa mpaka kama mtu akipata kibali tunamlipisha kodi na faini anachukua. Lakini kama hakupata vibali na hawezi kupata vibali kwa sababu ameingiza kimagendo. Kama hawezi inakaa mpaka hapa kama ilivyokaa, basi baadaye inagawanywa kama ilivyogawanywa.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.